Mimi kwa majina naitwa Saleh Yusufu Mfangavo, ni agent wa Mvungi, naishi wilaya Mwanga Kikweni. Ajali hii sisi tulikuwa tumeweka abiria Kikweni pale tukisubiri gari ije. Baadaye tukaambiwa kwamba gari imepata ajali. Tulipata taarifa kwa haraka na tulichukua bodaboda tulikuwa na mimi na agent mwenzangu Saidi Lawena. Tuliwahi hapo, tulipofika hapa watu wengine walishafika wakawa wanaendelea kuokoa majeruhi na watu wengine tumewakuta pale ambao walikuwa wamepata ajali. Wengine tulikuta mtoto mmoja na mama mmoja alishakufa na watu wengine bado watu walikuwa wanaendelea kuokoa. Kuna wengine wametoka ni wazima kabisa, ni wazima kabisa, kwa sababu kila Mungu anapanga la kwake, Mungu analopanga la kwake. Wengine ni wazima kabisa, wengine hawajitambui, wengine ndio hivyo unakuta na hema akipandishwa mpaka barabarani ameshakufa.
Kwa majina naitwa Fadhili Ahaya Mpole. Tumewahi tukikuta gari ikiwa bado inaunguruma, ndo tuliopambana na kujitahidi kukata nyaya kuepusha mlipuko wa gari utakaofanyika. Chanzo cha ajali hii kwanza imetokana kwamba kuna gari ilikuwa inakuja ya msiba. Sawa. Sasa ina maana akawa kwenye kupishana, dereva ndo akaona kwamba ile gari zilikuwa ziko nyingi zimeongozana zinapeleka msiba. Sasa akaona kwamba ile kuikwepa ina maana ndo gari kahama, kuhama ikashindwa kurudi barabarani, ndio chanzo cha ajali hii.
Ni kweli jeshi la polisi tulipokea taarifa ya ajali ya basi ambalo ni T 222 DNL, basi aina ya Yutong ambalo ni kampuni ya inayomilikiwa na Mvungi Trans. Basi hilo lilikuwa linatoka Ugweno kwenda Dar es Salaam, likiwa eneo la Msangeni, wilaya ya Mwanga, liliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu 7. Kati yao 7, wanaume wawili na wanawake 5. Kati ya wanawake 5 kuna mtoto mmoja wa miaka 2.5. Chanzo cha ajali hiyo ambayo imetokea saa 12:45 za alfajiri leo tarehe 3 wa 4 2025 ni uzembe wa dereva wa gari ya basi ya Mvungi Trans kutokulimudu gari lake wakati wanapishana na gari dogo kwenye kona, ambayo lilipelekea likapinduka na kuporomokea polini kwa maana ya bondeni. Mtuhumiwa kwa maana ya dereva aliyekuwa anaendesha hiyo gari amekamatwa na hadi sasa tunao majeruhi 42 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali. Wapo ambao wamepelekwa KCMC, wapo ambao wamepeleka zahanati ya Kifura, lakini wapo wengine ambapo hospitali ya Mwanga wakiendelea na matibabu. Miili ya marehemu imepelekwa hospitali ya Mwanga kwa maana ya utambuzi, na baada ya hapo itachukuliwa kwa ajili ya taratibu zingine za kifamilia za maziko. Wito wangu ni kwamba madereva, kipindi hiki ni kipindi cha mvua na kuna kona kali, kwa hiyo ni kuchukua tahadhari kwenye kona, kwa sababu ajali ile ingeweza kuepukika kama yule dereva wa hiyo basi angeweza kuchukua tahadhari, kizingatia ni kwenye kona, na kitendo cha kupanua au kutanua na ikajikuta inatitia kwenda huko polini, ingeweza kuokoa maisha ambayo roho za watu ambao wamepotea ambazo ingeweza kuokolewa.